Mtazamaji. Huku shule zikifunguliwa baada ya likizo fupi, wazazi kutoka Kiambu wameelezea matatizo wanayokumbana nayo ya kulipa karo ya shule baada ya walimu wakuu kutangaza kuongeza karo ya shule. Wazazi wanasema hawajahusishwa na kuwa hakuna wanafunzi au mwanafunzi anaruhusiwa kurejea darasani akiwa na salio la karo ya shule. Wazazi hawa pia wamelalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha unaotumwa na serikali kumradhi katika shule za umma kote nchini, yani school capitation, wakisema kucheleweshwa huko ndiko kulisababisha walimu wakuu kuwafikia maamuzi ya kuongeza karo. Wazazi wameomba serikali kutuma fedha hizi kwa wakati ufaao ili kuepusha wazazi ama kuepushia mzigo wa kuongezewa karo.
Sasa watoto wengi wametegemea hiyo mambo, so mzazi akiambiwa ongeza pesa, afadhali akae na mtoto wake kwa nyumba, na ndio hiyo shida inakuja, kwa sababu hao watoto wakikaa kwa nyumba tena wameanza kuingia kwa ile mambo mabaya.
Kuna sheria ambayo zinaongoza elimu katika hii Kenya, na kila mtoto anatakiwa kuwa kwa shule na masomo iwe ni ile ya bure ambayo kwa maana serikali inalipa, na hiyo ni iwe ni ya compulsory.